Kupambana na Young Africans mkiwa ni wageni kwenye mchezo huu.
Kwanza tunashukuru Mungu kuona tumefika salama. Tunajua umuhimu wa mechi na wakati tumo mgumu. Timu tunacheza maana kuna kila kitu cha kuweza kushinda game, lakini hii ni mapambano na hii sio ligi eh. Kila mtu anaweza kafanya chochote. Kwanza heshima kubwa kwa timu, wanafanya vizuri, wako wakati mzuri. Nafikiria heshima yetu ndio tutafanya sisi tunacheza vizuri. Hicho tu.
Michezo ya mtoano ina namna yake ya kucheza. Makochi huwa mnasema hivyo, na kesho ni moja kati ya aina ya michezo hiyo ya mtoano. Kwenu Tabora United, hili mnalitazamaje?
Mambo mawili au matatu nafikiria. Kitu cha kwanza heshima. Kuwa na heshima na mpinzani wako, afu mpinzani wako mwana kushinda level. Hicho lazima kwanza, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unacheza kuwa makini sana. Usifanye makosa juu timu kama Yanga ukifanya makosa hata kosa limoja na kuadhibu. Mechi nyingi nimeangalia wako wazuri kila sehemu. Kitu cha tatu nafikiria tusiwe na panic. Ni Yanga lakini ukipanic ndio inakumaliza. Tukifanya hivyo nafikiria mechi zinaweza kuwa vizuri kwetu, lakini tukiteleza kimoja kwa hicho itatupa shida.
Asante coach. Maswali kwa coach Masoud Djuma.
Sorry. Nafikiria surprise zinakuaga. Ukienda kucheza na timu kama hii, kwanza heshima iwe zaidi kushinda kumuogopa. Alafu kitu cha pili unakuwa na utulivu. Juu ukiangalia kikaratasi kila mtu anajua tunaenda kutolewa tu kirahisi, si ndio hivyo? Lakini ukikuwa na heshima na timu kama hii, unajua kama mimi hata nikishindwa mimi watu wanajua kama nitashindwa, lakini ukafanya kile kitu chenye wamekupa cha kufanya. Mimi nafikiria sina maneno mengi. Nafikiria timu kwanza kutaka kukitizama vile tuko hatuko vizuri sana. Nasikia na tunaenda kucheza na timu bora sana. Nafikiria acha tuende pitch itaamua yenyewe.
Swali.
Support. Kwa shabiki ni support tu. Tuko wakati mgumu sana. Ukiangalia pointi zetu tunazo kwenye ligi ile ile morali inatoka kule inakuja huku. Sasa hii ni nyingine. Mungu anaweza kukunyima huku akakupa huku. Lakini bila support yao hatuwezi kutoboa. Na nafikiria support tu. Lakini ukikalia tunatukana mtu bila support, mwisho wa siku mnaanguka moyo wote. Nafikiria support ni kitu cha lazima.
Asante coach.
Asante.
Mchezaji, mchezo huu mnakwenda namna gani?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua tunaenda kukutana na timu iliyokuwa nzuri na timu iliyokuwa na wachezaji wengi bora zaidi ukiangalia kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sisi tunachokwenda kukicheza kesho ni mpango ambao mwalimu katupangia. Kwa hiyo tuna imani tutaenda kucheza kwenye strategy zile ambazo mwalimu anazozitaka. Kwa hiyo tuna imani tutaenda kupata matokeo siku ya kesho.
Zahir anaamini kwamba kesho wanakwenda kupata matokeo kwa wachezaji, wanakwenda kucheza kwa namna ambavyo mwalimu amewafundisha.
Mbati sio sawa.
Kama kuna swali lingine,
Huwa mara nyingi tunaongea kikundi watu watatu watatu na as a team kwa sababu tunaenda kukutana na timu iliyokuwa bora zaidi Tanzania. Kwa hiyo mara nyingi tunapeana morali kwamba hii ni ligi na hii ligi inahitaji ushindi tu, haihitaji matokeo mengine yoyote. Kwa hiyo huwa tunahimizana kama mechi nyingine zilizokuwa zimepita kwenye ligi hii. Kwa hiyo tuna imani na morali yetu iko juu sana.
Captain Mbati anasema.
Mimi kama mchezaji huwa napenda support ya mashabiki wetu kwa sababu wao ndo wanatufanya mpaka leo hii tuko hapa na wanatupa morali ya kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo naamini waje kwa wingi, timu yao wanaijua jinsi ilivyo. Twende tukacheze, wataona kitakachotokea na tunawaahidi mambo mazuri sana kutoka kwetu. Nachoahidi wana Tabora waondoe hofu. Hii ni timu yao. Wajaribu waje kwa wingi kwenye mechi kutusupport. Tunahitaji support yao sana sababu tuko nao tokea raundi ya kwanza kwenye ligi na huku wanajua timu yao inavyocheza na wanajua sisi tunahitaji kitu gani kutoka kwao.
Naam, nahodha wa Tabora.